Yaani unaufurahia uovu. Kwa namna hiyo hekima na maarifa haiwezi kukaa katika maisha yako. Ndio maana unafanya biashara unapoteza, wala hakuna mafanikio. Amen.
Amen.
Kila unachokishika unaona hakiendi. Kwa nini? Kwa sababu kuna changamoto kwenye hekima na maarifa. Amen. Lakini yote yanazalika kwa sababu hujaamua kuuchukia nini? Uovu. Ukiuchukia automatically hekima inaanza kuumbika, maarifa yanaanza kuumbika, naye utajua jinsi ya kutoka kwenye mikono ya adui zako. Haleluya.
Amen.
Cheki. Nakumbuka nilisema yako mambo matatu, kwamba kuna mambo ya kuombewa, kuna mambo ya ufahamu na kuna mambo ya utayari. Sio kila mtu aliyokuwepo mahali hapa ana mapepo. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mwingine anahitaji tu apate tu ufahamu wa jambo. Sawa, anahitaji tu ufahamu. Ndio maana anasema kwamba nao ataijua kweli, alafu hiyo kweli itawaweka huru.
Amen.
Haleluya. Kwa kuna mtu mwingine tu kwa kujua, kumbe ni hivi na hivi, basi imetosha. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna mtu mwingine kweli ngoma zimekamata, anahitaji kuwekewa nini? Mkono. Amen. Kwa hiyo ndio maana unaona tunafundisha neno baadaye, jamani, anahitaji kuombewa aje. Sawa. Kuna mtu mwingine anajitahidi anatamani alikamata ile neno, lakini kuna kitu kimemshikilia anashindwa. Haleluya. Ndio maana tunawaombea watu. Amen. Lakini kuna habari nzima ya utayari. Kuna mtu mwingine kweli neno kalisikia, sawa, kweli ana ufahamu anao vizuri, sawa, lakini hayupo tayari. Sawa, hayupo tayari kuacha kile kitu. Kwa hiyo mwenye uamue kuwa tayari. Ukiwa tayari maisha yanabadilika. Haleluya.
Amen.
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 Amen. Kwa hiyo siku ya leo hatutakuwa na vitu vingi sana, lakini jambo moja ambalo tutaenda kuliombea, sawa?
Amen.
Bwana Yesu, ninaomba neema, sawa?
Amen.
Naomba neema, nitie nguvu niweze kuuchukia uovu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu, naomba neema, naomba unitie nguvu niweze kuuchukia uovu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Naye Bwana atakutia nguvu.
Amen.
Sawa? Ukitaka kitu anakupa.